Lakini huwa kuna neno langu moja ninalisema, ukiweka juhudi ukamtanguliza Mungu, hamna jambo hapa duniani linashindikana. CCM oye! Kama vijana wananisikiliza, wadogo zangu, au watu wengine wananisikiliza, wanataka kuja kufika mahali fulani, hiyo ndo njia mimi huwa naitumia. Moja, naweka juhudi. Namba mbili, namtanguliza Mungu. Hata wakati wa ubunge nilikuwa hivyo hivyo, niliweka juhudi nikamtanguliza Mungu. Kwa hiyo wakati hicho kisima tuliweka juhudi kwa akili zetu za kibinadamu, tumeleta gari, tumeleta wataalamu, tumeleta fedha. Je, maji yanakuja ya baridi, ya chumvi? Hiyo ni nje ya uwezo wetu sisi binadamu, ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini maombi yetu yakazaa matunda, tukapata maji moja mengi, mbili ya kutosheleza, tatu maji matamu. Leo watu wa Kwamsisi mtasahau kabisa changamoto ya maji. Huyo ni mbunge wenu, huyo ni diwani wenu. CCM oye! Lakini pia tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Majina yangu ni Dr. Alfred James Kimea, ni mbunge wa jimbo la Korogwe mjini. Leo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 nimefanya ziara yangu kwenye kata ya Kwamsisi kwenye kijiji cha Kwakombo. Kimsingi kwanza nishukuru wananchi wa Kwakombo kwa jinsi walivyotupokea. Tumewakuta kwa wingi wakisubiria kwa hamu kusikiliza yale ambayo tumekuja nao. Kimsingi tumewaeleza mambo mengi mazuri na wamefurahi sana na wamemshukuru sana Mama Samia kwa mambo makubwa ambayo yamefanywa kwenye hii kata ya Kwamsisi na pamoja kwenye kijiji hiki cha Kwakombo. Ukiacha maji kama ulivyouliza kwamba mwanzo walikuwa wanatumia maji ya chumvi na waliomba kwamba tuwatafutie chanzo cha maji ambayo yatakuwa sio ya chumvi ili kubadilisha yale maji ambayo walikuwa wakitumia awali. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tulivyomuomba na akakubali, ametuletea fedha za kutosha kwa ajili ya kuchimba kisima, na bahati nzuri kisima kimechimbwa na kimekwisha kukamilika. Kwa hiyo sasa hivi watu wa Kwamsisi kwa mara ya kwanza kabisa watakuwa wanakunywa maji mazuri ambayo sio ya chumvi. Kwa hiyo tumshukuru mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia nimshukuru waziri wa maji ndugu yangu Jumaa Hamidu Aweso kwa ajili ya kutukamilishia jambo hilo.
Mbunge wetu Kimea safi, diwani wetu Nasoro safi. Tunalipongeza uongozi kwa kazi zote mlizofanya. Tunazidi kumiombea kwa yale yaliyobakia muweze kuyatimiza, na Mungu amebariki. Sina mengi jioni ya leo.
Mimi naitwa Christina James Mirembe, mimi wa mbunge James na diwani wetu Nasoro Hassan kwa jitihada zao walizokuwa wamezifanya pamoja na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Kwanza tunashukuru kwa kutupatia maji safi na salama. Pia tunashukuru kwa jitihada zao zote walizozifanya kutujengea mashule ya msingi, sekondari, zahanati. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwaongoza na Mungu awatangulie katika kazi zao zote wanazozifanya.